Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa msanii wa Bongo Movie Shamsa Ford ni kwamba amejibu watu baada ya kuwepo kwa tetesi ambazo zinasema kwamba ameshindwa kumzalia mume wake Chidi Mapenzi mtoto, na kusema kwamba ndoa, na yeye akakanusha kwa kusema kwamba ndoa si mtoto bali ni mipango yake ya kuzaa baada ya ndoa. So inasemekana kwamba kulikuwa kuna rumors zimesambaa katika mitandao ya kijamii kwamba ndoa ya mwigizaji huyo Shamsa Ford ipo hatarini kutokana na kwamba haijapata matunda, yani hajazaa, yani hajapata mtoto tokea aolewe. Sasa alikuwa akiongea na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Shamsa Ford amesema kwamba kila ndoa ina mipango, haswa katika swala la kupata mtoto. Kuna wengine wanapanga kuzaa hata baada ya miaka 5, hivyo hata yeye na mume wake pia wana mipango kama hiyo ndani ya ndoa yao, na pale Mwenyezi Mungu atakapowabariki watapata mtoto. Shamsa alisikika akisema kikubwa ambacho naweza kuwaambia watu ni kwamba tuombeane mema, kwa kuwa maisha ni mafupi na hakuna anayejua mwisho wake. Hata katika dini Mungu amesema kwamba ukimwombea mwenzio mema na wewe utabarikiwa zaidi. Hivyo kama mtu ambaye hajaolewa na ananiombea mimi niachane na mume wangu, basi ni bora awe makini kuwa yeye pia anaweza akakosa hata mume wa kumuoa kwa kuniombea mimi mabaya. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shamsa Ford akiwa anajibu swali ambalo alikuwa ameulizwa kuhusiana na nini kinaendelea kati yake yeye na Chidi Mapenzi, kwamba je, inasemekana kwamba ndoa yao haipo katika good times, yani haiko katika wakati mzuri. So Shamsa alikuwa na hayo ya kujibu, na pia vile vile ni kwamba hata hivyo ni kwamba Shamsa alimalizia kwa kusema kwamba siku ya harusi yao walidhani kwamba watu wengi sana, kuna watu walidhani kwamba wataachana na Chidi baada ya muda mfupi, lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa ni mwaka wa 3 na bado wapo pamoja. Hivyo anaamini kwamba talaka sio jambo jema kidini, hivyo Mungu hawezi kuliruhusu na ndoa yao haitovunjika, na kama ikivunjika basi anaamini itakuwa ni mipango ya Mungu. So hayo yalikuwa ni maneno mazuri kabisa ambayo ya replay ambayo alijibu Shamsa Ford kuhusiana na tetesi ambazo zinasemekana kwamba ndoa yake yeye na mumewe kwamba ipo matatani, wameachana au inataka kuvunjika. Shamsa Ford alikuwa na hayo ya kujibu. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima hilo ambalo lime happen ndani ya wiki hii, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update katika channel hii. That's it. Your boys out.